Kuna watu wamefanya kazi kubwa ya kurudisha ile haki ya wanawake, watu wakaijua katiba, watu wakajua kwamba kumbe wanawake wana haki ya kushiriki katika vyombo vya maamuzi. TAMWA wamefanya kazi kubwa sana sana, hayakuwepo haya. Imewaelimisha watu ambao wacha kwamba labda walikuwa hawataki, lakini walikuwa wakaidi. Unajua hakuna jambo baya au zito katika nchi yetu si kama swala la dini, na ilionekana wanawake kwamba hawawezi kuwa viongozi. Hili tulipambana nalo sana, lakini hatimaye TAMWA hamkuvunjika moyo. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu binafsi, kwa uelewa wangu, TAMWA mmefanya kazi moja kubwa sana, na huu mwaka 2020 umeonekana kiasi kwamba wagombea waliogombea. Lakini pia nimesoma magazeti mimi, kuna wanawake wanasema sisi tulihamasishwa na TAMWA. Hawafichi wale wabunge waliopata, kama sio wale watu wa TAMWA kwamba waliotuhamasisha sisi tusingaligombea. Watu wengi walihamasika, na kabla hatujafanya uchaguzi wengi wakituambia mimi mara naingia kwenye uchaguzi. Bahati mbaya wengine wakajiona hawana uwezo wa kuchukua fomu. Kwa hivyo mimi nakwambia kwa Pemba na hapa kwa wako wengi tu waliingia. Si hapa alikuwa anawakilisha hapo watano jimbo la Ole. Yule alikuwa kwa Fatuma, alikuwa kwa Sifuni, alikuwa Tatu, alikuwa kwa Hamisa, ambao haijatokea hapo. Na ni zaidi ya hao kwenye vyama vingine vile vya ADC, vya CUF. Kwa hivyo hamasa ulikuwa mkubwa. Kwa sisi ilikuwa tuzungumze chama. Tulikuwa tunapelekea watu haki zao. Sehemu kubwa sasa hivi viongozi wanajitapa hata wale madarakani. Tunachagua wanawake, kama hakupata uwakilishi wangalichagua mawaziri. Lakini je, nani alohamasisha wale mpaka wawakilishi? Nani alohamasisha mpaka wabunge wale wanawake? Kwa hivyo nyinyi ndio source. So wengine siasa walishafanya kama ni mradi kwamba wanaume walishajikita kwamba ni kazi yao tu kwamba lazima siku. Lakini kuna mapungufu yalikuwa ni kwamba sasa tulisema pale kama ushiriki wa wanawake kwamba ni haki kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi yetu. Lakini vile vile ni maendeleo. Uwezo wanao ni maendeleo makubwa hususan katika huduma za jamii. Haya mambo yalikuwa hayasemewi.
Tuliweza kuwafikia wanaume na wanawake kwa pamoja na kubadilisha ule mwelekeo ambao walikuwa nao. Yaani wanaume walikuwa na mawazo ambayo kwamba mwanamke kwa nini atakuwa kiongozi, lakini kuwafikia kwetu ni kwamba walichange ule mwelekeo, walibadilisha yale mawazo yao kwa kiasi fulani na wakaungana na sisi na wakaweza kutoa fursa kwa wanawake, hasa wale wanawake ambao wako katika ndoa. Lakini hawa wote ni kwamba walipata fursa ya kuweza kuingia katika masuala ya kugombea nafasi ya uongozi. Watu walikuwa na hofu kwamba je, ikiwa mwanamke itakuwaje? Je, watatupeleka wapi? Watu walikwenda kwa misingi ya dini, mwanamke hawezi kusimama peke yake. Lakini sasa tumepata uthubutu kwamba watu wamesema hata dini inaruhusu, kwa sababu tulikuwa tuna katika hili kundi tuko watu wa aina tofauti, kuna vijana, kuna watu kutoka katika masuala ya dini na mambo mengine, lakini wakaja na hoja mbalimbali. Changamoto kubwa ambazo tumepambana nayo, kwanza tumeona kwamba kuna changamoto ya kielimu bado, kwamba jamii inapaswa ifikiwe na kupewa taaluma ya hali ya juu, kwa sababu sisi tumefanya, lakini naamini kwamba watu wote hatujawafikia. Na uelewa niseme kwamba haujengwi kwa siku moja au kwa mara moja. Kwa hiyo shehia hizo ni nyingi, kwa hiyo kuzifikia shehia na watu wote kuwafikia kwa wakati mmoja ni vigumu. Tunapokwenda kuwafikia tukawapa taaluma, basi tunaweza kuja na watu wazuri wenye kujitambua na wakawa wanaweza niseme. Na tumeona kwamba matokeo yake tumeweza kupata viongozi hata ambao wamesimama. Kuna watu ambao wamekosa labda moja kwa moja, lakini wako ambao wamepata, wameteuliwa, wamekuwa wakuu wa wilaya.
Ili kufikia kwenda mwanamke katika taaluma katika jamii akakamata nafasi ya uongozi, si katika kitu kilichokuwa kimempelekea mpaka kwamba amepotea. Kwa mujibu wa utaratibu ulivyo wa kidini, bado kuna vipengele vya kumfanya aweze kuhusika, kwa sababu yeye naye ana majukumu ambayo anapaswa ayasimamie. Kwa hiyo yale majukumu ya msingi ambayo anapaswa kuyasimamia ndio yanayomfanya yeye awe uweze kuwa kiongozi wa kusimamia hayo. Kwa hiyo tukapata taaluma hiyo na tukaifikisha katika sehemu mbalimbali, katika misikiti yetu na vikao vyetu vya dini, madrasa. Wengi wao walijitokeza, wengine wakafanikiwa kupata katika nafasi za uongozi, wengine walikuwa hawakupita, lakini wamepata angalau ile experience, ile uwezo wa kujua kwamba pengine mimi mwakani nitapata njia ya kupita nifikie sehemu ya juu zaidi. Kulikuwa na changamoto ambayo kwamba hizi ziliweka ugumu kidogo, lakini ugumu uliokuwa pale ni tafsiri tuseme. Kwa sababu dini bana ni kitu ambacho kwamba kina undani wa watu wanakuwa wamekichukua ndani sana. Kwa tafsiri ya dini mara nyingi katika jamii ndio inapelekea kufanya nini? Kupelekea ugumu wa jambo au kupata urahisi wa jambo. Kwa hiyo tafsiri ya mambo mbalimbali yakapelekea kwamba ugumu kiasi fulani kwamba mwanamke yeye ingepaswa awe ndani tu, lakini baada ya kuchanganuliwa na wanazuoni, kuchanganuliwa na wataalamu wazuri wa lugha, ikaonekana kwamba kuna uwepesi wa kupita na kufikia hatua hiyo.
Tumeona katika mikutano yetu mingi, hasa ile ya mwanzo tulikuwa tukianza, ilikuwa hatufahamiki, lakini kadri tulipokuwa tukiendelea na ile mikutano ndio tukaona kwamba sasa watu wanatuelewa. Mafanikio moja kubwa ni kwamba kuwafanya watu sasa wakubali, waone kwamba kumbe kuna haja ya wanawake na wao kuwa na viongozi, kwa sababu approach tuliokuwa tukiitumia, kwa nini wanawake viongozi, na tukasema kuna sababu ambazo zinafanya lazima wanawake wachukue uongozi, kwa sababu wanawake kuna mambo yao special, na wanawake ni wengi, wanawake washachagua sana, Wanawake ni wahanga wa matukio tofauti ya kijamii. Kumbe kwa vyovyote vile katika maisha ya sasa hatuna room ya kukimbia mwanamke kuwa asiingie katika uongozi. Tunalolitaka tu kama watu wa dini kwamba mwanamke akiingia katika uongozi aingie na dini yake, aingie na tabia zake,